E bana, unajua uzuri wa Marioo na watu wengi sana huwa wanamsifia sana Marioo kwamba ni mtu ambaye mara nyingi sana ni mtu ambaye ni mkimya, na unajua sisi tumemjua Marioo kuanzia 2017 pale 18, na sasa hivi ni mmoja kati ya wasanii ambao wanafuatiliwa sana. Lakini uzuri wa Marioo, licha ya kuwa ni mtu ambaye ana jina kubwa sana, lakini kamwe Marioo ni mtu ambaye hategemei drama, hategemei kiki, na hayo ndio maisha ambayo Marioo ameyachagua. Lakini Marioo licha ya ukimya na watu wengi kumsifia kwamba ni mtulivu, ni mtu ambaye haongei, leo hii kwa mara ya kwanza kabisa kuna maneno ambayo Marioo amefunguka kuhusiana na Paula, na watu wengi wanasema hapa Paula itabidi ufanye juu chini ukarekebisha jambo hili ambalo Marioo kwa bahati mbaya ameweza kuongea hadharani kabisa. Leo hii Marioo ametoa siri kubwa kabisa ya Paula, na watu wengi wanasema kumbe Paula yupo hivi, ndio maana pengine hakuweza kabisa kudumu katika mahusiano yake yeye pamoja na Rayvanny. Unajua Rayvanny pamoja na Paula hawakudumu sana, ni zaidi ya mwaka mmoja tu, na baada ya hapo moja kwa moja Rayvanny akasema hapana, ni bora nirudi kwa Fahyma. Kuna vitu ambavyo alikuwa anavikosa moja kwa moja kutoka kwa Paula, na leo hii Marioo kwa mara ya kwanza kabisa amefunguka siri nzito sana kuhusiana na Paula. Bana, hii hapa ni interview ambayo huyu mwandishi wa habari alikuwa anamuuliza Marioo maswali mbalimbali kwamba ni vitu gani ambavyo anapenda kutoka kwa Paula, lakini pia ni chakula gani ambacho anapenda kupikiwa sana na Paula. Na moja kwa moja Marioo amesema Paula hapiki. Sasa hili ni jambo ambalo kiukweli kabisa limetushangaza sana. Unajua binti wa Kitanzania akiwa na miaka 18, 19 pale, basi moja kwa moja ni mtu ambaye anajua vizuri kabisa kupika, ataingia jikoni, atapika na vitu kama hivyo. Lakini this time Paula ana miaka 22 na huyu Marioo amesema kwamba Paula hapiki. Hivyo ina maana kwamba Paula anapikiwa chakula na house girl na sometimes anapikiwa chakula na mama yake mzazi ambaye ni Kajala. Na moja kwa moja hapo chini kuna comments mbalimbali ambazo zimepatikana huko Instagram, na watu wengi wameanza kumsema kwamba Paula ni mvivu na asipojiangalia hapo ataweza kuibiwa mume muda wote. Unajua kuna baadhi ya wanaume, asilimia kubwa sana ya wanaume hapa Tanzania wanatamani sana kuwa na mwanamke ambaye anajua mapishi, ni mtaalamu na vitu kama hivyo. Hilo ni jambo ambalo sisi wanaume tunazingatia sana. Tunazingatia sana mwanamke ambaye kikweli kabisa anajua kupika, msafi na vitu kama hivyo. Lakini hapo ni wazi kabisa kwamba Paula ameonekana ni mtu wa aina gani, na asilimia kubwa ya comment pale chini wanasema ukimwangalia tu Paula anaonekana ni mvivu hata kupika na pengine hata kufua hawezi kumfulia mume wake na mambo kama hayo. Hizo ni story mbalimbali ambazo zimeongelewa sana kupitia Instagram. Nikasema hapana, jambo hili moja kwa moja nikuletee hapa na tuweze tukamshauri dada yetu Paula afanyaje ili aweze kujifunza taratibu kabisa kuanza kupika na pengine aweze kutunza ndoa yake. Unajua asilimia kubwa ya wanaume inakuwa ni ngumu sana kuishi na mwanamke ambaye hampiki chakula na vitu kama hivyo. Naongea hivyo kutokana na experience, na nikasema hapana, jambo hili si zuri. Bana, tukutane hapo chini, utaandika comment. Mtangazaji anaitwa Hansi David HD. Nikushukuru, uwe na siku njema.